Kwenye viwanja hivi ufundishe umma. Karibu sana mwalimu, kwa dakika zako 20.
Haya, asante sana mwenyekiti kwa fursa na nafasi ambayo umenipatia ili kuweza kufundisha umma juu ya Mungu wa kweli. Sio Mungu tu, kwa sababu miungu wako wengi, lakini tunamtafuta Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa. Sio kuabudiwa tu, anayestahili kuabudiwa, kwa sababu dini zipo nyingi na kila dini imejifanyia mpangilio yake ili ionekane kuwa bora. Kuna dini ya Kihindi wanaabudu ng'ombe, na huyo ndiye Mungu tena wa kweli kwa imani ya Wahindi. Sasa je, itakuwa ni kweli kwa sababu Wahindi wamesema? Jibu ni kwamba la, si kweli. Kuna imani nyingi na wamejiwekea miungu tofauti tofauti na wanaabudu, lakini hatuwezi kukubali imani hizo eti kwa sababu wanaabudu wale wanaoabudu, la. Lakini kwanza mpaka neno la Mungu liseme na lituambie, je, sifa za Mungu huyo ambaye ni wa kweli anayestahili kuabudiwa ni gani? Tutakapozipata sifa hizo ndio tutajua, je, imani hii ambayo tunataka kufundisha hapa ni ya kweli ama si ya kweli. Lakini kabla sijaanza kupandisha mada hii, ningependa nijitambulishe kwa jina. Najulikana Isaac Mbitha, natoka maeneo ya Malindi. Nimekuja hapa katika uwanja huu wa Kisimani kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Wiki iliyopita tulikuwa Garissa, tukawa Hola na maeneo mengi katika taifa la Kenya tumekuwa tukizunguka. Lengo letu ni kufundisha watu wamjue Mungu wa kweli. Tunamtafuta Mungu wa kweli ni yupi? Lakini kama nilivyokuwa nimetangulia kabla mwalimu wa Kiislamu hajaja, nimesema kwamba Mungu wa kweli kwanza tunafaa kumtambua kwa jina. Lakini mwalimu wa Kiislamu alipopanda hapa ametupatia sifa ya Mungu, lakini hajatupatia jina la Mungu. Nataka nifundishe kama ifuatavyo. Unaposikia Allah, maana yake yani ni sifa ikiwa na maana Mwenyezi Mungu, lakini tunatafuta jina lake. Ni kama kwa mfano useme hivi, useme rais. Rais si jina, rais ni sifa. Sasa ndio Allah manake. Yaani unaposema rais hujasema jina lake, lakini utakapotaka jina la rais wa Kenya ndio utaambiwa ni William Ruto, ndilo jina la rais. Sasa Mungu wa Waislamu ako na jina lile la cheo, hana jina lake kama Mungu, kwa sababu Allah ni Kiarabu, Kiswahili Mwenyezi Mungu, jina lake nani? Ndio tunatafuta hapa tuweze kufahamu yale ambayo tulifaa kufundishwa. Lakini mpaka mwalimu akiteremka hapa hajatuambia jina la Mwenyezi Mungu ni lipi. Ametuambia sifa ya Mungu. Hatuangalii sifa ya Mungu, tunatafuta jina kwanza, halafu sifa zake baadaye. Sasa mimi nataka niwe muwazi. Nataka nikuonyesheni kwanza jina la Mungu ni gani na sifa zake ni zipi, na je anafaa kufuatwa ama hafai. Msomaji, nataka tuanze kwa kitabu kile cha Kutoka 6:2, jina kwanza, halafu tusonge mbele.
Nipo. Jina la Mwenyezi Mungu wa Ibrahimu.
Ehe.
Kutoka 6:2 inasema, kisha Mungu akasema na Musa
Kutoka 6:2. Naomba tembea haraka haraka kwa ajili ya muda bwana. Ehe. Sasa huyu Mungu ambaye tunamhubiri leo alisema na Musa, Musa ambaye ni nabii na mtume kwa wana wa Israeli, akasemaje? Endelea.
akamwambia, mimi
Akamwambia, mimi Mungu. Ehe.
ni Yehova,
Sasa sikiliza jina, mimi Mungu ni Yehova, ndiyo jina la Mungu. Endelea.
nami nilimtokea Ibrahimu
Nami Mungu wa Ibrahimu, endelea.
na Isaka na Yakobo
Tena Mungu wa Isaka, maliza. Huyu ndiye Mungu ambaye tunafundisha.
kama Mungu Mwenyezi.
Lakini ehe, tena ni Mwenyezi Mungu alimtokea Ibrahimu, Isaki na Yakobo. Ndiye Mungu ambaye tunamhubiri leo. Lakini mwalimu wa Kiislamu alipopanda mpaka anateremka, hajatuambia kama Allah ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hajatoa hilo kuonyesha kwamba yeye siye Mungu wa Ibrahimu, Isaki na Yakobo. Kwa sababu ili ujue Mungu wa kweli lazima atembee na mitume na manabii kama maandiko yalivyosema. Jehova ametamka kwa jina kwamba yeye ni Mungu. Je, Mungu huyu ndiye ambaye alitoa wana wa Israeli toka Kanani, kutoka Misri kuelekea Kanani, katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 1.
Nataka nikuonyeshe sifa na nguvu za Mungu ambaye tunafaa kumwabudu. Wakristo hata Waislamu wanafaa kuabudu Mungu huyo. Kutoka 20 aya ya kwanza, endelea.
Toka aya ya kwanza inasema hivi: Mungu akanena maneno haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Ehe. Ehe. Akasema yule Musa ambaye alimtuma Israeli bado anamwekea sheria kwa wana wa Israeli, anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Endelea.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe. Tembea.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila sasa Mungu hataki kushirikishwa, anamwambia Musa kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini kwanza ameshajitanguliza kwa jina, anaitwa Yehova, alafu anamwambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Ina maana kwamba kuna miungu ambao wangeundwa baadaye watu waabudu hao. Sasa anatoa tahadhari mapema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini baadaye ndio kukaletwa Mungu akaitwa Allah, Waislamu wakamwabudu, si yule Yehova ambaye alijitambulisha kule, lakini Yehova yule ambaye wana wa Israeli walimwamini na kumfuata. Je, Qur'ani inasema nini? Je, Mungu ni yule ambaye Waisraeli wanamwamini ama Waarabu wa Maka wanamwamini? Acha Qur'ani tupatie mwelekeo, Mungu anayefaa kuaminiwa ni yupi? Qur'ani 10:90, Suratul Yunus
Zurai 10:90.
90. Unauliza.